Kileleni ni yetu. Timu ya Simba tunashinda kwa halali, tunapambana kwa halali, sisi hatuna hela za rushwa. Simba pale wamejaa watu wanaosali, wanaoswali. Ni timu ya dini, timu ya Mungu. Sisi tunamtegemea Mungu.
Kwamba wale wenzenu mambo mengi kidogo nje ya uwanja.
Mambo mengi. Si umeona? Yaani ukikosa bahasha tu kupeleka tayari. Ukikosa tu kupeleka bahasha tayari. Tabora waliwadharau wakajua bwana hata tusipo hapa bahasha tunapiga vyuma vitatu. Yaani ndio ujiulize. Yanga hii inayoimbwa ya kufungwa magoli matatu.
Mimi mwenyewe nimestaajabu. So sikutegemea hichi kitu.
Yaani sasa ndio ujue Yanga inashinda kwa mipango kaka. Hamna timu pale. Yanga ni mipango, wachezaji wamepoteana, hamna timu. Dube yule pale hana hata goli. Mechi ngapi?
Bana mechi ya 10.
Hana goli. Hamna timu pale, hamna
Jana alifunga lakini kama offside hii.
Eh?
Alifunga offside.
Sasa wewe goli mpaka wewe na golikipa. Hata mimi nafunga wakati na miaka 12 sijacheza.
Lakini wewe aya striker boli
Nilikuwa balaa enzi zangu. Ah we. Ngosha acha kabisa. Kandaziwa hiyo baba. Nilikuwa nimecheza mikoa yote, Tabora, Shinyanga, Mwanza, Geita kote. Najulikana.
nafasi gani uko unacheza wewe beki?
Tisa.
Ni striker namba 9.
Vibaya mno.
Kwa hiyo ndo kuniambia wewe sasa hivi.
Ila jinsi nilivyokuwa nacheza na anavyocheza Dube. Ah we, anikalishi benchi.
Kwa hiyo sasa ukiondoa Kitambi, Dube anakwenda benchi Yanga.
Ah, hamna mchezaji pale. Nikifanya mazoezi siku mbili tatu. Ah, Dube anakaa benchi. Hamna timu pale kaka. Hamna timu. Wewe ona Aziz Ki. Sema mechi ya jana nilivyoifuatilia kuto kupata ushindi Yanga na kumchelewesha Aziz Ki kumtoa, kumfanyia sababu, maana wangemwaisha dakika ya 20 akaenda kwenye benchi la ufundi, maana ni kocha namba 3, nayo inasaidia, anasaidia sana maana Aziz Ki, wewe hujui kocha namba 3 yule
Siki ni kocha? Bana mimi sijui ile. Bwana mtazamaji, hii breaking news inapewa hapa kwamba Stephen Aziz Ki MVP wa msimu uliopita ni kocha namba 3 kwenye kosi Yanga.
ni kocha
Sasa mbona anacheza? Au kocha mchezaji?
anacheza yani yule kocha mchezaji
Simba na Yanga.
na inatakiwa mshahara wa muongezee yule kijana.
Kwa kumbe wangemtoa mapema alafu aje benchi aanze kutoa maelekezo.
Kutoa maelekezo kuwaelekeza wenzie hapo, vipi umepigaje, ungepiga hivi, inaenda kamba nini. Ni mchezaji yule kaka.
Okay. Bwana,
Ni mchezaji na ni coach.
kwa jana ilibidi aende nje mapema ili amsaidie Gamondi.
Amsaidie Gamondi, walimchelewesha hapo napo ilichangia kupoteza kwa mechi ya jana. Hilo nalo wanatakiwa waliangalie sana. Na ikiwezekana Aziz Ki, kwa sababu kwanza kule ndani ya uwanja hana mipango mizuri, angebaki tu hapa kwenye benchi la ufundi.
Yanga amekumbwa na nini? Yaani mbona haraka sana? Yanga amechukua ngao ya jamii wakimfunga Azam.
Hela zimekata, labda hela za bahasha zimekata. Hiyo nayo labda hata yale madawa sijui yanatoka nchi za nje sijui wapi, labda kule wanakochukulia, kwa sababu ukiangalia uwanja mara hawajalipia uwanja, wanadaiwa pale Azam, labda na yale madawa nayo boost yale zile sindano nazo labda ndio hivyo.
Wanamwaga mwaga vitu kwenye geti imeonekana
Yani wale bwana timu ya washamba sana.
Yanga hao.
Yani timu ya washamba sana, yani basto. Yani ndio maana hata nikimkutaga mtu anajitapa mimi Yanga mshabiki wa Yanga namwangalia tu, naamua kupotezea tu kwa sababu ndo hivyo.
Mambo ni mengi.
Mambo ni mengi. Timu kama ile mimi siwezi kushabikia ndugu yangu.
Sasa kileleni. Yanga hawezi kushabikia.
Siwezi kushabikia.
Ah, mwanao azaka ukaza mwanao kwa Yanga.
Hamna, nitafanya juu chini, nitamshawishi. Mwanangu nimemzaa mimi? Ashabiki Yanga? We.
Atatafuta kula ugali.
Atatokea njia gani? Atatokea mlango gani? Haipo.
Aibu. Sasa nataka sasa uniambie wewe, mechi 10 Simba mnaongoza kwa alama moja tu, na nini unachokiona kwa Simba yako? Unaona Simba ikibaki kileleni kwa muda mrefu kama ulivyoniambia mara kwanza, na nini special kimefanya Simba ongoze ligi? Ubora wa Simba uko wapi mpaka sasa?
Ubora wa Simba uko pande zote, nyuma, katikati, mbele. Unaona kama saizi tuna majeruhi, kuna Hamza hayupo, lakini yule aliyeingia naye Karabu, yani pengo kaliziba. Yani Simba imeimarika. Simba imeimarika, wala tuna pressure. Na Simba inashinda kwa harari. Na mwaka huu ubingwa unaenda Msimbazi. Na sisi tumeamua ubaya ubwela. Yaani wataka kuangukia na sisi huko huko ndo tutalalia. Wanataka waje KMC, tunawasaidia, tunawakaribisha na tutawazika vizuri.
Yaani wanakuja geto kabisa sasa.
Mbona ghetto? Kwa hiyo kama waliumwa huko wanakuja kuzikiwa KMC wakija.
Sasa kama kule wanakimbia wameng'atwa sijui nyuki, sasa huku Simba anakuja kuwala vizuri kabisa. Mara huu mara Simba na Azam wameungana sijui nini nini. Yaani ile timu ya washamba mechi mbili tu.
Kufungwa.
Waambieni mabosi wenu waendelee kutoa mibasha huko, waongeze sindano ziwe nyingi, mabomba yasikate. Msianze kutoa lawama. Sasa huku ndio tutakuja tuwazike vibaya mno.
Bwana, anachokizungumza Ngosha ni kwamba wao kama Simba wamesema kileleni kamwe hawashuki tena. Lakini pili, wametoa tahadhari kwamba Yanga asithubutu kufikiri kujitoa kuondoka uwanja wa Azam kuja uwanja wa KMC, watakuwa ndo wamekuja ghetto. Maana yake nini kinachofuata? Watafungwa bandika bandua, na mnyama ndo huyo anaondoka kwenda kwenye hatua ya kuchukua ubingwa. Bwana, hii mic inarudi kwako. Hatukumalizana pale, nilikuwa cha kwanza kupokea simu alafu nitarudi tena kwa Ngosha tena. Unafikiri ni maamuzi sahihi kumpa pressure Gamondi kwa matokeo mechi mbili kupoteza? Unafikiri ni kitu cha ni mashabiki, wanachama? Jana tukaambiwa kwamba Engineer Hersi alikwenda Serena Hotel na Gamondi kwenye kikao cha kujadiliana namna ambavyo timu inayumba na mambo kama hayo. Unafikiri huu ni muda sahihi kwa mechi mbili tu Yanga kwanza kufikiria kumweka kiti moto kocha wa boli Miguel Gamondi?
Kusema ni muda sahihi au sio muda sahihi kwa wanayanga, kwangu mimi inanipa ukakasi kidogo. Sababu huyu kocha Gamondi ndio kocha ambao walikuwa wanatamba naye misimu mitatu. Wanasema master plan. Kocha ana kipara na akili nyingi sana, wana wenyewe wana mta Pep Guardiola mdogo. Sasa kama kwa wanasema mwandishi kama ndio alivyo, wameenda na Engineer Hersi kufanya kikao huko Serena Hotel. Sisi kama wana Simba kwetu ni furaha, ni sahihi kwao. Watimuane mpaka mwenyewe na yeye huyo nani wa aondoke kabisa.
Nani huyo aondoke?
Engineer Hersi bwana. Kwanza
Mpaka engineer naye anataka aondoke, mwenyekiti wa vilabu barani Afrika huyu.
ushikona hapo mpira bwana, unauzwa na vijana bwana. Vijana sisi tuna mambo mengi sana. Yeye tu abaki tu mshabiki wa kawaida, yeye timu ampe tu mzee Magoma kule. Aendeshe timu.
Magoma ndo apewe Yanga.
Wazee wa hekima wale.
Hawezi kumlipa mshahara ya Steven Aziz Ki, Chama, Pacome Zouzoua.
Ile timu ni brandi. Yaani ile logo ya Yanga ile ni hela. Ile timu atakupewa wewe unaendesha. Hata mimi nipewa pia naendesha pale timu.
Ni huyu. Buza unajua mimi ni nani? Nipewe Yanga saa hizi, nipewe Simba.
Ndugu yangu, ile timu ukipewa, wewe unaendesha ile timu. Pesa inakufuata pale.
Okay. Kwa hiyo kwamba wewe uko tayari kuona wakizikana makaburi ya Yanga akiwa mengi.
Tena kabisa kiwezekana vizuri, wezekane vizuri na si wana Simba kama watani wetu wa jadi, mashara tutaleta.
Huku mechi mbili tayari vurumai limekuwa kubwa. Nyinyi mlitoka draw na Coast na mkafungwa nao Yanga. Purukushani za kumfukuza Fadlu sikuzisikia. Yanga wameingia kwenye mfumo wa Simba.
Tena vizuri wamejaa. Kwanza sisi Simba mwaka huu kauli mbiu yetu tunajenga timu.
Sawa sawa.
Simba ni wamoja, Simba tupo kitu kimoja.
Ewa. Ewa.
Tunamwombea Mwenyezi Mungu mwenyekiti wetu Murtaza Mangungu na bosi wetu bilionea kijana Mohamed Dewji Mo watutengenezee timu.
Ndio. Sawa sawa.
Tena ikiwezekana dirisha dogo hapa waongeze vyuma kabisa yani.
Askari Mpanzu yupo. Anasubiri muda ufike apige.
Hata na Mpanzu watafute wengine pale. Yaani unaanza kufungwa ukiwa bado uko nje kujenga uwanjani.
Ya Mungu.
Si wanasema makao zona na kitambi sasa hivi sasa kutoka.
Na kuona na mimi nakujua mwaka jana ulikuwa Fidodido, lakini ghafla kitambi kinachomoza kama uyoga.
Nilikuwa hoi. Acha tu ndugu yangu.
Raha za Simba hizo.
Wewe Simba mwaka huu ana baraha bale bado kuna mavambo.
Aye.
Akwa.
Aya.
We, huko kuna treni ya umeme huko.
Aya.
Kwanza ile service ya umeme ile. Ule mchongoko ule.
Ile mpya.
Ile mpya ile.
Yaani Mutale ndio ile treni mpya ambayo Dodoma unatema mate tunafikia ushafika Dodoma.
Watu unaambia mama, ni wenzetu siku wa gogo wanakaa Dar es Salaam, chakula cha mchana wanakula nyumbani.
Mama we.
Na jioni wanarudi.
Haki ya Mungu.
Haki ya Mungu yani. Simba raha sana mwaka huu. Na bado hajatoki. Hiyo pointi moja hiyo. Kama hujafanya Man City. Mpaka mwisho.